Mazingira hayakuwapa nafasi ya kuchagua kile wanachotaka. Kwenye shimo lile ilikuwa ni rahisi kuingia, ila sio kurudi walikotoka. Hapakuwa na kumlaumu mwenzake, maana kila mmoja akitafakari kwa kina aliona kuna sehemu alikosea kwa kukusudia. Kweli dunia ni fumbo gumu, imeandika vitabu vingi, vingine havina majina, havijulikani, lakini vipo. Moto tumeuwasha na umewaka. Tukutane tena Jumatano ya wiki hili kwenye mwendelezo wa chombezo letu Dadake Mume sehemu ya 4. Karibuni, mwite na rafiki na amwambie rafiki. Asante.